Nimeona ripoti ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali ambaye amezungumza kuhusu zile ambazo zinazungumzwa hasa kwenye ripoti ya Chama, akisema ni rumors. Chama yupo na bado ana mkataba wa mwaka mmoja mpaka 2024 na hawajapokea ofa yoyote kwa klabu yoyote kumhitaji Chama.
Ya incidents ya Chama ni labda kwa kuiweka sawa, watu wengi, naanzia hapo kwanza kuiweka sawa vile ambavyo inawezekana watu wengi hawajafahamu.
Naam.
Chama aliingia mkataba na Simba, huu mkataba wake mpya, wakati anaingia mkataba kulikuwa na vitu ambavyo walikubaliana. Na kitu ambacho kimesababisha Chama ni vitu viwili tu vya msingi ambavyo vimesababisha yuko Dar es Salaam na hajasafiri na timu. Kitu namba moja ni kwa mujibu wa mkataba kuna baadhi ya malipo ambayo hayajakamilika ya kwake yeye kwenye mkataba wake ambao ulikuwa unafanya awe na miaka miwili na nusu. Kwa hiyo kulikuwa na terms ambazo zilikuwa zinatakiwa kuboreshwa ama kufanyiwa kazi, kwa maana ya kufanyiwa malipo kwa mujibu wa mkataba walivyokuwa wamekubaliana. Sasa hivi vitu havijakamilika, Simba hawajavikamilisha. Kwa hiyo ndio kitu namba moja ambacho kimesababisha Chama akawa amedoubt. Lakini cha pili ni aliomba kuboreshewa maslahi yake ama mkataba wake uboreshwe. Kitu ambacho kipo na huwa ni simple tu. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vimepelekea amedemand Chama.
Amedemand Chama.
Na kitu ambacho amekwenda kudemand, kwenye kudemand mahitaji ambayo unataka, kwa mfano kuboreshewa maslahi yako, unaweza ukaenda na neno lolote unalolitaka. Kimsingi Chama na mkataba mwaka mmoja na mchezaji. Kiutaratibu mchezaji akiwa na mkataba wa mwaka mmoja au zaidi, negotiation haziwezi kufanyika kati ya mchezaji na klabu nyingine.
Na club.
Maana yake makubaliano yatakuwa yafanyike kati ya klabu na klabu. Then yeye, yani kwa na, yes, ndio inaruhusiwa pengine mchezaji kufanya makubaliano na klabu nyingine au kuzungumza.
Kwa baada ya kubaki miezi 6 ndio inaruhusiwa ama kuzungumza chochote na klabu nyingine.
Yes. Kwa hiyo maana yake, na ndio maana kwenye hii taarifa ni kwamba hakuna klabu ambayo imepeleka ofa kwa klabu ya Simba. Na kwa nini amesema hivyo Ahmed? Na kwa sababu kuna hizi taarifa ambazo zinasikika kwamba Chama huenda akaondoka. Ukizingatia pia maneno ya afisa habari wa Yanga leo yametengeneza sintofahamu, ukijumuisha hizo tweet za Chama inaonyesha kwamba huenda pengine Yanga wameenda kupeleka ofa kwa klabu ya Simba ili aondoke ama wamchukue wao kwa kutimiza maslahi yake ambayo anahitaji. Lakini si hivyo. Na kitu ambacho kilikuwepo, maana yake bado mazungumzo yalikuwa mezani, na ni utaratibu ambao hata ma agents ama mawakala Ulaya huwa wanatumia katika namna ya kutengeneza kuongeza thamani ya mchezaji. Ukiangalia Chama anachofanya ni kama kwenda kupambania hiyo demand ya yeye kufanyiwa maboresho kwenye mkataba wake. Yawezekana akapeleka hata maneno hivyo kwamba bwana, kuna klabu ambayo imekubali mimi, si ndio, kunipa hiki ambacho mimi nimekihitaji kwenu. Uwezekano huo upo. Yawezekana hata kama hakuna club, inawezekana ikawa hivyo. Ukienda Ulaya huwa kuna hadi waandishi wanapewa fedha, kwa maana vyombo vya habari. Watu wanaweza wakaanza tu kuzungumza. Nakumbuka ile kufanyika hiyo taarifa, mimi nakumbuka nilikuwa mbali kidogo. Kuna mchezaji mmoja ametoka kwenye club akasema bwana, tuzungumze tu kama nimepata offer somewhere, ili kuiongeza ile thamani ya mchezaji. Kwa hiyo nachoona, yes, unaweza ukasikia mchezaji anataka kwenda sehemu fulani, kumbe hakuna hicho kitu.
Hata Tanzania inafanyika pia. Nilisikia taarifa ya Antenje Rubano kwamba anakwenda Simba, lakini leo Dodoma.
Anakwenda Simba, leo anakwenda Dodoma. Kwa hiyo inamuongezea thamani mchezaji.
Thamani mchezaji.
Kwa hiyo kitu ambacho amefanya Chama ni kama kudemand ili afanyiwe maboresho kwenye mkataba wake. Wakati huo pia Simba wakamilishe matakwa ya kimkataba ambayo yamo kwenye mkataba wake uliopita. Lakini I'm sure kwamba haendi popote.
Miki, unataka kusema nini kwenye hili? Lakini pia taarifa za ndani zinazungumza kwamba Luis Miquissone muda wote atajiunga na kambi ya Uturuki.
Ni kitu ambacho kimezungumzwa sana, lakini mimi nafikiri kwenye issue ya Chama tayari kuna taarifa ambazo zinaeleza uongozi wa Simba kwa maana ya kile ambacho alikuwa ana demand Clatous Chota Chama kwamba yeye kwenye mkataba baina ya Simba na yeye kuna bonus ambazo waliwekeana kwamba wewe hii tutakupa 1 2 3, lakini kwenye malipo wakawa wanalipa kwa awamu. Sasa imetokea kumekuwa na malimbikizo makubwa kiasi ambacho mchezaji mwenyewe ni kama anaona sasa mbona tunakuelekea msimu mwingine na mkataba wangu umebakia mwaka mmoja, alafu bado kuna pesa nyingi nadai. Kwa hiyo mara nyingi sana wachezaji Hususan kwenye kipindi cha dirisha hili la usajili. Wanaona kuna option ya mimi kufanya jambo hapa na klabu ikatekeleza kile ambacho mimi nakihitaji. Kwa hiyo ndo naona ambacho amekifanya Chama, lakini tayari kama klabu
Toa statement.
wameshatoa statement na wao ni tetesi kwamba tayari washamtumia pesa yake, na unajua Chama visa anayo. Sasa sioni haja ya wewe kutoa passport kwa sababu nani huyu hajaondoka bado, huyu Chemalon, Ahmed
Au ndo atasafiri na Miquissone? Ahmed pia hajaondoka eh?
Fungu la kwanza alijaondoka.
Ally hajaondoka, lakini pia ya Baleke pia hajaondoka,
I mean liliondoka fungu moja.
Hajaondoka.
Onana pia hajaondoka.
Hajaondoka.
Kwa hiyo Miquissone naye pia ambaye inasemekana huenda mambo yameshakuwa tayari, naye pia inawezekana akaondoka kwenye hiki
Okay.
Akaondoka.
kipindi ambacho kwa kwangu mimi nafikiri kwenye issue ya Chama ni hiki tu kizungumkuti ambacho kinaendelea, kwa sababu dirisha la usajili na mambo mengi sana.
Kawatikisa tu.
Ya, lakini yani ni ile una shake kwanza. Shake before use.
Before use.
Na ameandika pia, ukienda kwenye Insta page yake nilikuwa napitia, ameandika,
Yeah.
Amesemaje?
amesema yuko fit na anasema tunajiandaa. Yaani maana yake nafikiri mambo yameisha. Yaani kwa kifupi mambo yameisha.
Yameisha.
Na mtikisiko aliofanya ukijumuisha na kila alichokizungumza Ally Kamwe, watu wakaanza kuunganisha doti kwamba yawezekana jamaa wanataka kupiga namna gani na vitu kama hivyo, lakini Simba nafikiri wameisolve hii issue mapema na imekaa sawa. Na Chama anaangalia upepo pia, unajua.
Yani unajua ukiangalia neno lake aliloandika Chama, the only place to kill all negative vibe.
Tunajiandaa.
Yani umeona, kwa hiyo inakupa picha kwamba hiki ambacho kilikuwa kinaendelea sio kitu kikubwa
Sio kitu.
Ilikuwa ni mbinu tu.
kama ambavyo watu wanajaribu kutafasiri.
Bwana,